Mzazi Haruna Niyonzima anamwekea Jafary Mohamedy, weka cross ndani kule. Oh yes, kata goalkeeper katika nafasi Balama Mapinduzi anamwekea katika nafasi Yesu Kaseke. Balama Elia Mapinduzi anawapindua pindua Mwadui Football Club, anapiga mkuki mmoja mkali wa sumu kali, acha ile Bernard Morrison. Huu ni mkuki mkali wa sumu kutoka kwa Balama Elia Mapinduzi, anawapiga sanitizer hapa Mwadui FC dakika kwanza ya sita hii. Jafari weka cross, Ditram akajaribu, goalkeeper akacheza. Angalia ilivyopasiwa pale na Deus Kaseke, alimsetia tu kwamba chukua urojo huo, chukua sambusa hiyo, chukua ice cream baba, fanya unavyofanya. Balama kaambia lete baba, lete mzuka huo, weka mkuki mmoja, goalkeeper amejaribu
Yanga wameanza vizuri kwa kuwazaba Mwadui FC goli 1-0 katika uwanja wao wa nyumbani mbele ya mashabiki wao. Mapinduzi Balama Kipenseli ndiye aliyeweka kambani goli hilo katika dakika ya 6 ya mchezo baada ya kutengewa mpira na Deus Kaseke. SoccerData kazi yake ni kukuchambulia vitu kiufundi zaidi. Hapa tutachambua mchezo huo kupitia wachezaji hao watatu wa Yanga, na swali letu ni nani amekukosha zaidi? Hii ni hashtag mpya kutoka SoccerData, yani nani amekukosha zaidi? Kazi yangu ni kukupa ufafanuzi wa kiufundi juu ya wachezaji husika katika mechi husika, kisha we mtazamaji wangu utaniambia nani amekukosha zaidi. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Jafary Mohamedy. Huyu alianza kama beki wa kushoto licha ya kushindwa kumaliza mechi kutokana na majeraha, lakini SoccerData inampa hadhi ya kuwa miongoni mwa wachezaji wa Yanga waliofanya vizuri zaidi. Kifalsafa, Yanga hushambulia kupitia pembeni kwa kutumia mabeki wake na mawinga. Katika mechi hii upande wa Jafari ndio uliokuwa imara zaidi katika kushambulia kuliko hata upande wa kulia wa Juma Abdul Mnyamani. Kiufundi Jafari amefanya kazi kubwa, alioverlap kupiga cross, mdondosho na V-pass, lakini pia Jafari amecheza kama inverted fullback kwa kuungana na Yondan kama kiungo wa ulinzi pindi timu inapoanza kushambuliwa. Mbali na haya, Jafari aliingia hadi katikati na kuwasaidia mabeki wakati kuokoa mipira iliyozagaa katika eneo la hatari. Je, unaikubali kazi aliyoifanya Jafari? Niandikie hapo chini. Lamine Morl. Chini ya kocha Luc Eymael, Lamine ameonekana kuaminiwa zaidi akiungana na Said Juma Makapu kama mabeki wa kati kuliko hata na Yondan. Ukitaja wachezaji waliofanya clearance nyingi katika mchezo huo, hutoacha kumtaja Lamine Morl. Yeye aliokoa mipira mingi ya hatari ya juu na hata ya chini. Washambuliaji wa Mwadui walishindwa kufua dafu mbele ya Morl. Kiufundi, Morl alicheza kama beki wa kati kwa upande wa kulia. Kwa kiasi kikubwa, mipira iliyompita Juma Abdul yote ilishia kuhamishwa na Lamine, lakini pia aliclear mashambulizi yote ya hatari yaliyotokea katikati pindi Makapu alipopanda na karibu na kuungana na Kelvin Yondan. Uwezo wake wa kupiga tackling umekuwa mkubwa katika mechi hii, lakini pia tackle zote alizopiga zimekuwa ni sahihi. Je, unamkubali Lamine? Kama jibu ni ndio, niandikie hapo chini ili tujuane kabisa. Haruna Niyonzima. Huyu ni key passer, ni fundi na mtaalamu wa kupiga pasi za aina zote, yani ndefu, fupi, cross, mdondosho, outer na nyingine zote unazozifahamu. Niyonzima ndiye mchezaji pekee aliyekuwa na uhakika wa kupeleka mpira popote alipotaka licha ya uwanja kuwa mbovu. Niyonzima alitazama eneo lote la uwanja na kulitumia vyema kwa faida ya klabu. Huyu mimi napenda kumuita kama master scanner. Katika mechi hii Niyonzima amecheza kama kiungo wa kati aliyeungana na Mapinduzi Balama katika mfumo wa 4-1-2-3 na kuwa 4-1-4-1. Niyonzima muda mwingi alionekana akitokea kushoto alikocheza Patrick Sibomana na kumlazimisha Sibomana kuingia ndani na kuungana na Ditram Nchimbi hasa katika kipindi cha kwanza, lakini katika kipindi cha pili Nio alishambulia zaidi kupitia kulia. Siri kubwa ya kufanya hivi ni uwezo wake wa kujua ni eneo gani liko wazi au ni mchezaji yupi atimizi vyema majukumu yake katika eneo lake. Hiki alichokifanya Niyonzima kitaalamu huitwa game intelligence. Je, ni nani amekukosha zaidi ya wote? Niandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe hadi siku nyingine. Kwa heri.